Baada ya miaka kadhaa ya uhamasishaji wa nguvu, sasa ni zamu ya wanaume kujiingiza kwa vitendo kutekeleza njia za uzazi wa mpango. Madaktari hapa walitoa ushauri na maelekezo kuwasaidia wanaume kutekeleza mpango huu. Mmoja baada ya mwingine waliongozwa ndani tayari kwa upasuaji. Ni upasuaji unaochukua muda wa nusu saa kukamilika, lakini ukiwa na matokeo makubwa ya kudhibiti idadi ya watu siku zijazo. Na Zack alikuwa wa kwanza kufanyiwa upasuaji huu.
Lakini wakati nilimshawishi na nikamwambia, nikamweleza ile nilisomeni walinieleza, ndio akakubali, akaona basi.
Mwanaume kwa utamaduni wa jamii nyingi barani Afrika lazima awe na uwezo wa kupata watoto wengi. Mara nyingi hamasa ya kupanga uzazi imeelekezwa kwa wanawake. Kuwashawishi wanaume kuhusika na mpango huu kunahitaji ushauri na maelekezo mengi mpaka familia kuitikia kwa moyo mmoja. Wanandoa hawa hawakuachwa nyuma.
Hizi njia za kupanga uzazi ambazo mganga alikuwa anatumia kama kuwekewa chuma kwa mkono wake, kumeza dawa, zilikuwa zinamletea madhara makubwa sana. Na sasa nikaamua mimi mwanaume nijitokeze nifanye njia ya uzazi ili yeye aweze kupumua, ajihisi vizuri.
Licha ya ujasiri wa wanaume wengi wanaozidi kujitokeza na kushiriki katika njia ya upangaji uzazi kupitia upasuaji, unyanyapaa unaoendelea kuwakabili unawazuia wengi wao kushiriki kuwapunguzia kina mama mzigo wa upangaji uzazi, huku mataifa mengi duniani yakizidi kukabiliwa na changamoto zinazotokana na ongezeko la idadi ya watu. Huu si uamuzi rahisi kwa wanaume wengi. Mike si jina lake halisi, ana miaka 31 na ni baba wa watoto wawili. Uamuzi wa kufanyiwa upasuaji huu huenda ukawa mzuri kwake, lakini je, atahimili unyanyapaa utakaofuata?
Jamii ambayo nimetoka wanaweza nichukuliaje kufahamu kuwa nimeweza kufanyiwa vasectomy? Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo kwa singelitaka kwanza wale walifahamu.
Daktari Charles Ochieng anamtoa wasiwasi Mike.
Wengine wanadhania ukifanyiwa vasectomy unang'olewa kila kitu, sasa unabaki tu hivyo. Hapana, vasectomy ikifanyiwa kuna tube ambayo ina transport mbegu, hiyo ndio tuna block. But tukisha block bado utakuwa tu sawa sawa. Ukifanya mapenzi itakuwa tu venye ulikuwa unafanya kitambo.
Huku kukiwa na wasiwasi wa ongezeko la idadi ya watu kwa nchi nyingi barani Afrika, nguvu ya dini na utamaduni kwenye masuala ya kudhibiti uzazi vitaendelea kuwa ni changamoto kwa muda mrefu. Abdinur Aden, Dira TV, Nairobi.